The playlist.
The baddest boy right here, the MVP, half main, half amazing, magnificent, you already know, undisputed. Nimerudi na mkali Young D, Young Dar es Salaam kwenye show la Kibabe The Playlist na mastori kibao, so do not go nowhere. E bana Young D, kwenye ngoma ya Nyandu Tozi, Double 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 ni ngoma kali sana, lakini kwenye verse yako ulianza kwa kusema kwanza lazima nishukuru magwiji kwanza, nyie ilibidi ndo ili nifate mimi niwe mdogo alafu akili nyingi, niwe star wa bongo ambaye siringi.
Yo. Mm. Yeah.
Swali langu linakuja, kuna star madogo ambao wanaringa bongo?
Of course yes, siwezi kusema kwamba hamna kitu tunachokiimba ni kitu ambacho kipo, unajua.
Yeah.
Hizo ni comment unazipata mtaani sana. Bana, kuna uboya fulani mimi na simpendi, simkubali, anavimba sana, analinga sana zile, unajua zile. Kuna of course kuna jinsi ambavyo unatakiwa ujiweke, lakini kuna mitikasi fulani hivi, especially miaka ya nyuma hapa ilikuwa yani msanii anajulikana sana kwa sifa ya kuringa. Ili msanii lazima uringa. So nilikuwa najaribu kwenda tofauti kwamba unaweza kawa uringi, unaweza kuwa msanii afu ukawa kawaida tu, ukawa mtu wa watu nini fresh. Yeah.
Nashukuru siku hizi bila doo siimbi. Mwanzo ulikuwa unafanya show za bure mzee.
Of course. Show za bure tumezifanya sana, afu especially unajua kuna jinsi ambavyo mazingira sisi tumetokea, si especially watu wa michano. Unajua kuna zile sometime unaweza ukapigisha show tu kwenye vilinge nini, si unajua zile. So kuna namna lifestyle kama hiyo, sometime unajua tushakuwa sasa hivi tuna familia nini, kwa mwisho wa siku
Yeah. Line tena ingine inasema vile nimekuwa siwezi kukaa na mapimbi, hela nyingi niliona nikiwa na nyinyi mtanichekea chekea tu na nini.
mtanichekea kama mlinzi. Unajua unapochekewa kama mlinzi kwa sababu unalinda zile hela uibi. Kwa wanakugea kwa sababu tu unalinda uibi, sio kwamba wewe mwenyewe uzitamani zile, unajua hivyo. Yeah.
Okay, line nyingine ambayo nataka leo uielezee, uifafanue unaposema kwamba mchana ni Devi ila ni paka ikifika usiku.
Unajua usiku kuna kuwa kama una akili zake. Yeah, so unaweza, yeah, usiku kuna
Kwa hiyo ni mtu ambaye una character mbili, mchana ni David, fika usiku ni paka.
inatokea hivyo sometime ndo vile yani tukutana usiku, yani sio kama vile ulikutana naye asubuhi. Yeah, inatokea hivyo.
Oh yeah, sawa. Na anasema sijui jina, sijui unajua sikujui jina, yes.
Sikujui jina, si
Si unajua tumekutana usiku?
unajua tumeshakutana usiku. Si unajua kwa sababu mchana nilikuwaga, usiku nakuwaga paka kabisa kinoma noma, kwa hiyo yani tukikutana mida hiyo sometime hata kama uliniambia mimi nani, sikujui, labda nishasahau, sasa tulikutana mida mibovu.
Okay, sawa. Umesema kwamba hujibu beef za watu wanaokujaribu.
Na sipendi kabisa. Sipendi sana kujibu, especially kuandika diss tracks, sijui kuandika nyimbo za kujibu jibu sana, kwa sababu of course kujaribiwa sana sometime kuna maana kwamba wanaona una kitu unachokifanya. So kama wanakuona inabidi wewe uendelee kufanya kile kitu zaidi ili well, kwa huwezi kuzuia mtu kudiss au stuff like that.
Oh yeah. Na ndio maana umesema uzijibu sana ni sababu za msingi ni nini?
Yeah, watu wakinijaribu. Kwa sababu sioni sababu, kwa sababu kama mimi
Kwa sababu Jay-Z
nipo kwenye mziki wao, kwa sababu mimi wananiimba kila siku. Lakini mimi sioni sababu ya mimi tena kuimba tena kila siku, na maisha nitakuwa nafanya kazi ya kuwaimbia watu. Mimi na watu ambao wanatakiwa kupata mziki wangu, na mashabiki, na kuna mtu, kuna dada wa watu wa kazi ni house girl tu nyumbani pale, ameshaumizwa sana na kazi, sijui kachote maji huko, anataka kirudi nyumbani apate mziki mzuri umfariji, naweza kumpigia mambo tena na tukana watu. So mi kwangu sidhani kama ni ndio sababu iliyonifanya niingie kwenye mziki. Niliingia kwenye mziki ili nitengeneze mziki kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya watu wachache.
Yeah. Okay, sawa. Even though umesema kwamba hii situation ya kuto kuzijibu hizo diss track na nini na nini na nini, lakini kuna diss track ambazo zinaendelea na kuna diss track ambayo imetoka baada ya ngoma yako kuwa imetoka. Kwanza inaonekana kuna kitu bado kipo kikubwa sana between you two, between you and Young Killer, na hii kitu ambayo mara nyingi inakuwa inazungumziwa haijaisha. Ulivyotoa ngoma yako Kiben 10, siku iliyofuatia, muda mchache uliofuata, yeye amedondosha video. Wewe umetoa audio, Mnyamwezi akatoa video. Alafu katika hiyo video ambayo kaitoa hujanileta, amekupitia mule ndani. Sikia hii hapa kwanza.
Mnajua kuimba nyie?
Mnajua kuimba nyie?
Mnajua kuimba nyie?
Amesema mnajua kuimba nyie.
Mimi na rap mzee, mimi ni rapper.
Wewe sio mwimbaji.
Sio mwimbaji, but naweza nikaimba if I ni lazima. Ni rap.
Okay, sasa inafananishwa hichi kitendo cha we kutoa ngoma na yeye kutoa video ni kama vile mnataka kufunikana.
No, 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 no. No, no, no. Labda inaweza kama imetokea kama mionzi tu.
Mionzi tu, eh?
Mimi siwezi kufanya, mimi sifanyi muziki wa namna hiyo. Hata siku moja. Yaani na nitajisikia vibaya sana kama kuna watu watahisi hivyo, kwa sababu yani sijawahi kufikiria kabisa kufanya muziki wa namna hiyo. Mimi ninavyofikia kwenye siku yangu kuachia ngoma, mimi nitaachia ngoma tu, hata kama ilikuwa ni nini, labda itokee kuna msiba wa kitaifa au kuna nini tatizo ambalo limetokea.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Young D, listen to this one again.
Natoka Mwanza mafrendi, sijaja kubishana na mlaunga nentukana ili ya trendi.
Line kama hizo naona tu ni kelele za watoto. Kwangu mimi it make no sense.
Okay, sawa. Moja kati ya line tena ingine ambayo imeonekana katika hiyo ngoma kuwa ina shida ni pale ambapo ameongea hivi bwana Young Killer. Listen to this one again.
Wasanii wa kiume wengi wanawake, nisaidieni na mimi nipate mke ni.
No, me I don't know.
Vitu vinaenda tu vinakuwa too serious.
No, unajua mziki siku zote jinsi ulivyo mziki. Mziki mimi naamini mziki ni hisia zako. Umeona? Kila mtu ana uhuru wa kueleza hisia zake.
Yeah.
Sijui unaelewa, na kwa sababu hii ni hip hop.
Yeah.
Na siwezi kushangaa kwa sababu naamini unaweza uka sijui unaelewa, mimi mwenyewe nishai kusema, nishai kuchana line moja, nishasema mi nyuma na Fila, my brother men mbele wana Nike. Unajua nachana kwa sasa mtu akastaki pale, vipi?
Ikaleta shida sana.
So ni mambo ya rap. So kwangu mimi nazituka ni hizo baadhi ya ni line fulani hivi ambazo mtu anaweza tu kutaka kuleta, unajua ile kuwa unaongea vitu vikali so that message yako ifike. So ni njia yake labda kupeleka ujumbe.
Oh yeah, sawa. Q-Boy alikuja hapa kwenye the playlist na moja kati ya kitu ambacho Q-Boy alikisema ni kwamba this time hamfanyi tena kazi, kwa maana ya kwamba alikuwa na hakikisha una muonekano ule na nini na nini na nini, mkataba umeisha. Umefikiria kuja kurenew mkataba tena na Q-Boy?
Kiswala Cube lipo kiofisi zaidi, so mimi sio msemaji.
Oh yes, sawa. Umekuja na Kiben 10, ngoma ambayo imetumia ngoma 4 kwenye ngoma moja ambazo zimekuwa ni kama samples. Then umefanya na Dayna Nyange. The idea kufanya na Dayna Nyange ilikuwa ni nini?
Daina ni msanii ambaye kwanza mimi nakubali uwezo wake, na ni msanii ambaye tunakutana mara kwa mara studio, ni akiwa anafanya kazi zake binafsi.
Yeah. Yeah.
So kuna vitu huwa tunajaribu kushirikiana. Ni mtu ambaye niligundua kuna chemistry ambayo kwa kitu nilichokuwa nakihitaji kwa mtu kama Dayna Nyange angeweza zaidi kunipa kile nilichokuwa nakitaka kuliko mtu mwingine.
Yeah.
So nikasema why not step in, akaua chorus, yeah, we got to smash it.
Oh yeah. Smash it. Ya kizazi sana. Imetoka audio lakini the video not yet. Video bado.
Video iko tayari, video iko tayari. Tunajaribu kuweka vitu sawa kwa sababu ndo kama wanavyosema kuna mambo ambayo yapo kiofisi, mambo ya copyrights na nini, so that tukicheka kitu sawa then video itatoka.
So lini unaidondosha?
Sisi kusema lakini mpaka kila kitu in time watu wataelewa, lakini hopefully tutafunga yani kabla mwaka huu hujaisha.
Last time ulivyokuja hapa kwenye the playlist uliniambia una plan ya kuja kudondosha ngoma mara kwa mara, na this time nimeiona Kiben 10 imetoka na ukasema plan yako ni kudondosha mkono mwingine. So baada ya Kiben 10 kuna dude tena lingine linaweza kadondoka kutoka kwa Young D.
Sababu hizi ngoma zitakiwa zitoke mbili, kwa ngoma mbili, lakini tukaona kwa mapokezi haya na hii Kibenteni kwanza, ngoja kwanza hebu tuipe time, kwa sababu tuna kufocus kwenye vitu viwili sometime vikubwa vikubwa inamaanisha unaweza ukashindwa kupata kitu kimoja kikubwa kizuri. So ni bora utengeneze kitu kimoja kikubwa ambacho utakipa nguvu kubwa ili kifike sehemu fulani.
Oh yeah. Kizazi sana. So Young D, inabidi tuende tukaisikilize ngoma yako Kiben 10, fanya kama una introduce then tuje kusign out na mastori kibao.
Yo yo yo, naitwa Young D, Young Daddy, paka rapper bwana. Kwa mara ya kwanza unasikiliza Kibenteni hapa hapa kwenye my playlist ya Lil Ommy. I know mtaenjoy sana kwa sababu sidhani kama ngoma nne katika nyimbo moja ishawahi kutokea kwenye historia yetu haraka haraka sipati picha, so nisiongee sana, DJ acha angushe mzigo.
Kizazi sana. Kiben 10 ngoma ya moto, umefanya samples 4 humu ndani, alafu this time umebadilisha speech ya hii ngoma iko juu sana. Ndio ile ambayo ulikuwa unaniambia mwanzo kwamba hata ulivyofanya kwenye Dada Naolewa and stuff like that, umeamua kumfanya Young D yule kuwa versatile and stuff.
Yeah. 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 Yeah.
The idea kuibadilisha na kutoka huko na nini nini ambacho ulikuwa unataka watu wakielewe kutoka kwako?
Unajua pia mziki unajua ni mziki ni jinsi gani unataka kujieleza nini na ukieleze mpaka watu wakakuelewa. Unajua? Kwa sababu ndio njia, ndio lugha pekee ambayo inaweza kuwakutanisha watu wengi katika kwa njia rahisi, yani inaweza kufikia. Unajua mziki unaweza kuinfluence, unaweza kubadilisha kitu. Unajua ushawishi wa mziki ni mkubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuweza kutengeneza kitu kama hiki kwanza ni kazi, kwa sababu kuchanganya flavor za watu wawili ambao walikuwa wanaimba mziki kidogo tofauti, lakini kupata sound moja ambayo ni Takeo ya kisasa ambayo bado ita make sense, kwa sababu sidhani kama Takeo zinafanya tena sasa hivi poa kama ilivyokuwa zinafanya kipindi hichi, Takeo zinafanya poa.
Yeah.
So yani kutengeneza hii kitu ambayo ikarudisha Takeo ika sound kisasa na ikawa poa, ile ilikuwa ni inahitajika ubunifu. Kwa ukisema kuna nyimbo nne, pia kuna nyimbo ya tano ambayo ni ya Young D pia ambayo limezaliwa hapo, ambayo imejumuisha.
Kwa hiyo 5 kwenye moja.
Yeah, 5 kwenye moja, yeah.
Kizazi sana. Sasa Young D, faster faster, au sio? Tunamaliza maswali ya mwisho then we signing out. Right about now ni maswali ya yes no, ndio au hapana, au sio? Haina maelezo mingi sana. Umemfollow Young Killer kwenye Instagram?
No.
Huwa unaangalia page ya Young Killer Instagram?
No.
Umemfollow Dogo Janja Instagram?
No.
Huwa unaangalia page ya Dogo Janja Instagram?
No.
Umemblock Young Killer Instagram?
No.
Umemblock Dogo Janja Instagram?
No.
Huwa una chat na Young Killer?
No.
Huwa una chat na Dogo Janja?
No.
Bado upo na Tunda?
No.
Oh yeah.
Yeah.
Anything you wanna share?
Mzigo wapo tayari umefika. So man, comment zenu nazisubiri pale Instagram. Yeah, sina mengi mzee. Thanks for the nice interview na nashukuru kwa kunisikiliza pia na kwa kunitazama pia. Wewe unanitazama. Hala.
You already know. Holla over.
Yep.
The Playlist.